Kwetu ndio hapa Mukera, alikuwa anaitwa Mmese. Hapa ndo mgeni yetu. Niko hapa kwa barabara kwa sukuma chapati.
Ni hali ya hewa juu biashara vinapanda bei, na sisi tunataka tutie vile juu tupate na sile kidogo yetu.
Isha.
Ndiyo. Kwa jina naitwa Everina,
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
kwa mkaaji wa hapa hapa Mukera hivi.
Na mtazamaji wa TMT Official TV, kwa mara nyingine tena, wengi wanajiuliza hapa tuko wapi? Kama vile wanavyoendelea kunitizama hapa tuko Mukera. Eh bwana, usishangae sana. TMT Official TV tumeamua tu kuweza kutembelea pande hizi na tuje kufahamu hali za watu ambazo pia wanakuwa wanaishi huku na pia wanakuwa wakiendesha biashara vyao namna gani. Kwa siku ya leo ndaweza kukaribisha kuweza kufuatilia matukio yetu ya leo, na pia leo utakwenda kuona wamama wengi ambao huku wanachuruza unga, wanachuruza dagaa. Huku utakwenda kufahamu mambo mengi, kwa sababu kuna kuwa usemekano ambao unasema kana kwamba wanakuwa wakisondeka mboga na unga kupandisha hata bei. Hiyo pia utakwenda kujua sababu za mboga kupanda bei na unga pia kupanda bei. Pia hata chapati utakwenda kujua kwa nini chapati pia zinakuwa zinapanda bei. Wanakuwa wakitia hata mtereko mdogo, lakini wanatia chapati moja 500. Kwa hiyo nakukaribisha kuweza kufuatilia mwanzo mpaka mwisho tukio letu la siku ya leo hapa Mukera. Mbele ya kamera niite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake Wilson, bwana mkubwa huyo. Na labda tu sina mengi ya kusema na kukaribisha uweze kutufuata mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Mama jambo.
Jambo.
Habari ya saizi?
Salama za kwako?
Salama kabisa. Hapa tuko Mukera, ungeweza kujitambulisha?
Mie naitwa Zaina Mtambala, mtoto wa Mukera. Kwetu ndio hapa Mukera. Alikuwa anaitwa Mmese. Hapa ndo mgeni yetu. Niko hapa kwa barabara kwa sukuma chapati. Naisha chapati masensa. Na kabisa wengine bandugu zangu tuko nabo hapa kwa barabara tunasha makabuchungo masani ya kaole. Na kwa
Asante. Na labda hapa naona uko chapati za jaune. Chapati hizi mnakuwa mnatia nini juu zigeuke jaune hivi?
hapa tunatia mayai ndani na viungo, kila kitu tunaeneza hapa kabisa karibu.
Na labda ulianza hii kazi wakati gani?
Kisha kuwa na miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Unakuwa ukirangua farini kwa bei gani?
Farina rangua kwa 65,000 saki moja hapa Mukera. Ndiyo.
Faida yenye unakuwa unatoa humu ndani inakuwa inakuridhisha kwa familia?
Hata rizishe hata.
Na hivyo hisi unaona haikuridhishi, jua nini hauko unachagula kazi zingine jua na wakia tu machapati?
Mimi nazoea kazi tu ya machapati tu. Na pia kutanisha hapa Mukera hakuna kazi ya kuchoma mikate. Ndio najua kazi ya kuchoma mikate, lakini hakuna boulangerie ya kuchoma mikate.
Ungekuwa na ujumbe gani kwa watu ambao wanatutazama mbali?
Hapa hivi mimi nilikuwa napendelea kabisa tutumie hata boulangerie wangeingia kwa saa hapa tuingie mwingine mradi ya kuingia hata kuchoma hata mikate.
Asante, tunakushukuru kwa muda wako.
Haya, na mimi nashukuru.
Mama Chobani, ulitambulisha kiwe chiba veni na ule mkanda wa ole.
Chuba. Kubuchiwa Esperance ni nkanda wa Nkela. Ile wa commerçante wa nchu, maala, kabuchungu, machapati byose.
Asante sana. Ano twacho osanga wete kabuchungu na wete nchu. Bino biashara walo byanja wakati gani?
Nile na muda wa mechi ibili ni muchuruza.
Nabo alanja tumeche bele twamona kabuchungu chobe wasonde amanga mere mango usoba na ile ibo la raia mosonde aenda juu yae.
Betu bange nga twatolela uisonde abino sadepa na bitu moyo langu la bomba 45,000. Twashimanye gisi ya bitona tumi abino lumbaka ola meme nusu ya franga lumbaka nonge mitole mu ata 2000 francs. Tutuma tumutumi echabi.
Asa tomona kama umurusha hata mazara ole bange batu bale bashete uwezo wa manga chopo bobo ibo elufu wa mona ete familia hata ya bana munjibu waisha kwa lile enda.
Ata tunaweza tu toweza lumbaka ele etape lumbaka tumupiganisha betu bange taole mwana betu tuombele chifungu chisato china chweko chini 2000 francs. Jutoshishenya tele 45,000 lwalangula mo walangula mo bumba ya kabuchungu.
Aiza umosonde aje ono ulo kariere mama.
Abo peni mosonde asa depa na vitwayo langula ole au maso.
Chomone afalanga.
Ta ole franga ole zabuko nose batu ivu ya jabu franga chuchwa o.
Faida chile chomusakia emo zaidi emo etabu wasate.
Ata imo ni moyo langula bomba 45 na faidi e 2000 francs. Ni faidi mocho mo
Aiza toa me upande wa nchu ongo mukuchabili.
Mtu ni mokucha vigozi vina chi 2000 francs.
Wala ngole bile.
Na langole bomba di na langole base 10,000 francs.
Moyen de transport leo au vivyo me napata eke 5000 francs aleke vivyo.
Imulangulilano nkela mamkela fizi.
Fees. Inombo oyale mukela fees.
Fizi. Iyo mucho alangula weke vevongo ashtuke ono nkela inge.
Bina chidemi.
Labda usubana etoveni i bila baraia bale amotenda mosonde abienda bila hata bili waza iwazola bange.
Ata wakati enda bi eshanji mone anatu anjele le chantele. Angenda yanji mone wanji mwana twanji ombele cha atafungu tisatu twabe 1000 francs lumbaka yanji mone alochangi tushimukula mbe chini.
Ujumbe unge usubana au kutia watu wa serikali.
Ujumbe gani?
Usubana ngo ujumbe veni wi wabange bale amotenda meno yanyu.
Ata sikilele bani bana woni na ki ujumbe ni na tena.
Labda usubana etoveni iyo na bale bange mumu sichangelera meno ya nyabe.
Ata ola ta ina mone i yana.
Sawa twakanya obe mndana.
Sawa, lakini munangeresha ta sense ana mute wa chapati.
Ndio mama, jambo.
Jambo baba.
Ungeweza kujitambulisha?
Ndiyo. Kwa jina naitwa Everina.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Kwa mkaaji wa hapa hapa Mkera hivi.
Asante sana. Hapa tunakuona uko na biashara yenye uko nauzisha hapa, labda ni biashara gani?
Mimi niko na biashara vya unga ndio nauzishaga.
Na inasemekana kwamba huku Mkera mnakuwa na hali ya kupandisha bei unga, inakuwa ni kweli?
Ndiyo tunapandishaga wakati ile ya kuona kama unga unapanda bei, tukishindana na nguo kule unga ukipanda bei na sisi hapa tunapandisha bei, ukishuka na sisi tunashusha.
Hii kwanza, kigozi mnakuwa mkiweka kwa bei gani?
Kigozi kimoja hapa kiko na 500.
500. Na mnakuwa mkirangulia wapi?
Ndiyo. Humu humu tu mwingine tu.
Sasa unaona kwamba hapa mnarangulia hapa tena mnakuwa mnapandisha bei au ndio mnakuwa mnapatana kupandisha bei?
Hatu kwa kitu tunapatana. Tukienda rangua bei nyingi kule na hapa hapa tunakuja tu kupandisha bei.
Kama huko mnavyorangua huko mnakuwa mkirangua kwa bei ya kigozi hii kwa hela ngapi?
Hapa tunarangua kigozi, tunarangua vigozi 5 wala 6 2000. Na sisi tunaweka kigozi kimoja 500.
Hii kazi inakuwa inakusaidia vipi?
Nikishauzisha tu hapa hivi nitanunua, nanunua mboga, nakula humu humu, kama ni unga na zoa naenda kusonga nyumbani. Kama ni sabuni nanunua humu humu hivi mwa uchuruzi wangu.
Na pia mnakuwa na madhara gani ambayo mnakutana nayo?
Madhara ikosagi katika uchuruzi. Madhara inakuaga tu. Unaweza omba, unaweza faidika, yote ni mahasara tu.
Asante. Labda ungekuwa na ujumbe gani kwa watu ambao labda wanakuwa wakidharau wachuuzi wa unga?
Wale wa kudharau wachuuzi wa unga wanadharau kwa sababu hawajui kile ambacho tunapata katika uchuruzi wa huu unga. Lakini sisi wenyewe tunajua siri yenye iko ndani ya hii unga, hatuwezi kudharau.
Na labda upande mwingine watu wa mataksi pia wanakuwa wakifika hapa?
Wafikagi.
Hakuna. Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako.
Sawa, mimi nashukuru.
Mtazamaji wangu, natumai kwamba umekwenda kunifuatilia vya kutosha na umekwenda kuelewa shida ambazo zinawapata watu wa huku Mkera, watu zaidi kama vile wanawake wanaochuuza ndagaa kama za aina za kabuchungu na pia unga. Pia unakuja kuelezwa kwamba watu wa chapati wanakuambia kwamba ni vema huku Mkera waweze kuletewa hata boulangerie kwa ajili ya kuweza kutengeneza mikate. Hiyo itakuwa inawasaidia kwa wingi zaidi. Pia unga unaambiwa kwamba kwa kupanda bei ni wakati pia na mboga. Basi kumbuka kwamba ni TMT Official TV. Mbele ya kamera ni Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kwa hiyo usisahau kulike, kucomment, kushare kazi zetu na pia kuwa wa kwanza kupata matukio yetu. Na nikwambie tu kwaheri na kwa wakati mwingine. Chao.